Hayawi hayawi sasa yamekuwa. Lile jambo letu ambalo tumelisubiri kwa muda mrefu sasa limekamilika. Ni Paradise Mission Pre and Primary School, shule bora na ya kisasa na yenye hadhi ya kimataifa. Paradise Mission Pre and Primary School inayopatikana Mbalizi ni shule yenye mazingira mazuri yanayomwezesha mwanao kujifunza kwa utulivu. Jambo lenyewe ni kwamba sasa inatoa fomu za kujiunga na madarasa ya awali, darasa la kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tano na la sita. Ada zao ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu nne. Ili kukamilisha jambo lenyewe, usafiri ni wa uhakika sababu kuna magari ya kisasa tena yenye wahudumu ndani, hivyo usalama wa mtoto ni wa 100%. Fomu za kujiunga na Paradise Mission Pre and Primary School zinapatikana shuleni Paradise Mission Pre and Primary School, Mbalizi, Beako Resort iliyopo Kadege Mbeya na Usungilo Hotel iliyopo Magorofani. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0678477869.
24 tuliona wabunge 19 wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo wakiapishwa na Spika wa Bunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Job Ndugai, Mheshimiwa Job Ndugai, kwa ajili ya kile kinachosemekana kama wabunge wa viti maalum ambao wao kama Chama cha Demokrasia na Maendeleo wanapata nafasi ya kuteua wabunge wa viti maalum kulingana na tunasema na zile taratibu za masuala ya kiuchaguzi kwamba kama chama fulani kitazidi zaidi ya asilimia fulani kinaweza kuingiza wabunge wa viti maalum, na Chama cha Demokrasia na Maendeleo kilikuwa kimepita zile asilimia ambazo wanaweza kuweka wawakilishi wa viti maalum katika bunge hili la 12. Lakini kulikuwa na mvutano hapo mwanzoni kwamba hatutapeleka majina, mara sijui hivi, mara kimepanda kimeshuka, lakini baadaye tukaona wabunge hao wakiapishwa. Na kuapishwa kwa wabunge hao kumekuwa na maneno ya tofauti tofauti. Tumesikia Chama cha Demokrasia na Maendeleo jana, tumemsikia katibu mkuu wa chama hicho akikana kwamba yeye hakupeleka majina. Hebu tuanzie utaratibu unakuwaje mpaka wabunge hao wanaenda kuapishwa? Utaratibu wa kikatiba unasema ni nani anapeleka majina yale katika Tume ya Taifa ya Uchaguzi? Karibu sana.
Mimi nafikiri kwanza tutosheke kwamba mfumo wetu sasa hivi umekomaa. Swala la vyama vingi na taratibu zetu, kanuni sio kwamba zimeanza juzi.
Okay.
Nafikiri sasa hivi ni zaidi ya miaka 15 hivi toka tumeanza.
Toka 95.
Utaratibu huu umekuwa unatumika. Hivi viti maalum vya wabunge vipo na sheria, kanuni na taratibu zake. Kwa hiyo mimi hilo sina shaka nalo. Na la pili ni kwamba hata hivi vyama vyenyewe hasa hivi vya upinzani, utaratibu wa kutenga nafasi hizi umeelezwa kikatiba, kisheria na kanuni. Kwa hiyo ni kitu sio kigeni. Lakini vile vile nikiangalia katika sura nyingine vile vile hata watendaji wetu, kwa mfano kwenye bunge, wabobezi, sio watu. Mheshimiwa Job Ndugai ni spika muda mrefu, lakini na amekuwa anafanya shughuli hizi. Kwanza ni shughuli ndogo sana. Ukimchukua naibu wake Dr. Tulia, vile vile mwanasheria, msomi, lakini vile vile ni mbobezi. Ukichukua hata katibu wa bunge letu. Kwa hiyo sina shaka sana katika hilo. Lakini kwa sababu yapo maneno, kwanza zile nafasi sio za kama zawadi, sio favor, zimeelezwa, zimeainishwa kwa katiba yetu, taratibu.
Sio favor.
Kwa hiyo bunge linafuata misingi ile ile ambayo katiba inasema hawa watapewa nafasi hizi wakifikia kiwango fulani cha kura ama utaratibu huo. Kwa hiyo nafikiri sina shaka. Sasa linaleta kidogo mkanganyiko panapotokea kauli yule ambayo amepewa haki yake anaikana kwamba hakushirikishwa. Sasa hili kidogo siwezi nikamsemea, lakini na wasiwasi kwamba ama wao wenyewe ndani ya nyumba yao hakukaa vizuri. Kwa hiyo hili ni tatizo. Sasa sisi ambao tunaangalia tunaona kama jambo, lakini ndani ya nyumba yao hawajakaa vizuri. Lakini otherwise zile nafasi ni haki yao, na katika ile kutekeleza sheria na taratibu na katiba yetu, basi lazima wale wanaohusika wapewe zile nafasi ili shughuli za bunge ziendelee.
Lakini Dr. Kondo, hebu tupate ufafanuzi kwa sisi ambao pia hatuelewi sana masuala haya ya kisiasa.
Chama ambacho kimefikisha asilimia hizo ambazo zinatakikana ili kuweza kupata nafasi ya kuteua wabunge wa viti maalum kinafuata taratibu na kanuni za chama chao katika kuteua wale wabunge. Ikitokea kwamba chama hicho kimekataa, yani kiseme hatutapeleka, chama hicho kinaweza kulazimishwa kwamba kwa sababu hili ni takwa, je, wanalazimishwa kuhakikisha kwamba majina wanayapeleka, au kuna uwezekano wa kusema kwamba kwa sababu nyinyi hamjaleta majina, sisi tunaweza kuchagua wale ambao tunaona watafaa katika nafasi hizo?
Unajua ndugu yangu Vida, hii demokrasi sasa ya vyama vingi kwetu bado changa katika Afrika na Tanzania, na kuna mambo mengi ambayo tunashuhudia hayapendezi sana, kwa sababu demokrasi unapozungumzia, kwanza ndani ya vyama vyenyewe kuwe na demokrasi, kuwe na dalili, lakini kuwe na misingi ya demokrasi. Lakini kuna mambo mengi tunashuhudia hayana ndani ya vyama vyenyewe kuna mgongano. Hii demokrasi unaizungumza tu maanake ni neno, lakini practically unaweza ukaona kwamba kuna kuyumba, kuna ubinafsi upo, huka ipo, kuna viongozi tu, wababaishaji wengine. Sitaki kusema vyama, kuvitaja sio vizuri sana, kwa sababu mimi vile nahusika katika vyama, chama fulani, isionekane nazungumzia chama changu hapana. Lakini ukiangalia tofauti kabisa, hata ukiangalia na hiki chama kinachotawala ambacho sisi, hata utaratibu wake kwanza inafuata katiba yake. Hakuna pale ubabaishaji kusema mwenyekiti anaweza akalazimisha akafanya hapana. Vikao husika vitajadili na vitafanya maamuzi kwa kuzingatia katiba. Lakini vyama vingine kidogo kuna mgogoro sana. Inawezekana mwenyekiti tu, mimi nakumbuka kuna mgombea mmoja from nowhere, from nowhere akawa ameteuliwa tu. Mwenyekiti tu amekubali tu, wamekaa wamezungumza, basi anasema gombea rais. Sasa uwezi ukafikiri chama kama hiki unaweza ukakabidhi nchi, ni hatari. Lakini wananchi wanaona kitu cha kawaida tu, unaona. Sasa kwa mtiririko kuna vituko vingi sana vinafanyika ambavyo vinasema hivi vyama hivi vina demokrasia. Bado tuna safari ndefu. Sasa katika hili na ukiliangalia, lazima uangalie misingi ya vyama vyenyewe, na migogoro mingi inakuwa ya ndani. Sasa usipoangalia hilo, utaona kwamba kuna wanachama hawaridhishwi na maamuzi mengine watu wachache ambao wengine wanakuwa viongozi. Lakini viongozi sio kwamba ndo chama, viongozi ni sehemu ya chama, kwa sababu wanachaguliwa wale. Si wanachaguliwa vipi inategemea vyama. Kwa hiyo hapa ndio maana unaona kutoridhika ndani katika vile vyama, kuna mgongano wa maslahi, kuna mgongano hata wa kiitikadi wenyewe, kuna mgongano wa mtazamo, kuna mgongano vile vile hata wa kutafasiri katiba na uendeshaji wa vyama vyao. Kwa hiyo hapa ndio utaona baadaye yanaibuka haya, zile nafasi zao wamepewa kwa sababu ya katiba inasema hivi, lakini mtu mmoja mwingine kwa sababu yeye sio mbunge anaona kwamba hata nufaika, anaweza kaleta tu kauzibe, wanasema wenyewe, unaona kaleta. Sasa hapo panatokea conflict. Kwa hiyo unaona hiyo yanaibuka na kwenda kwingine. Na sasa mimi kwa sababu ndo na uwezo wa kupeleka majina sikupeleka, kwa hiyo hii ni batili. Sasa unaangalia kwa maslahi ya nani na kwa utaratibu gani? Unaona, kwa hiyo vitu vingi lazima uviangalie, tuseme tu kwa sababu bwana fulani amesema kwamba yeye lakini je, zile nafasi sio haki? Hasa kwenye gender issue. Kwa nini wewe utumie madaraka yako kwa sababu mwingine sio mbunge, mwingine unaona unufaiki binafsi, lakini unaangalia mustakabali wa chama chenyewe na nchi yenyewe, na hii ndio demokrasia yenyewe. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo nafikiri kwa upande wangu lazima tuyaangalie vile vile. Tusiangalie tu kwamba matakwa ya viongozi ama watu wachache, lakini tuangalie misingi ya demokrasia ndani ya taasisi ama vyama vyetu imekomaa, inaweza kamili ikakubali, ikaweza kufanya maamuzi ambayo ya sahihi, ambayo yanalinda heshima ya chama, lakini maslahi ya chama chenyewe ambayo kwa ujumla kutekeleza utekelezaji wa demokrasia.
Nashukuru kwa maelezo mazuri na maswali mazuri kutoka kwa mwenzangu Vida. Lakini kuna jambo ambalo tuliangazie. Kiongozi ambaye alikuwa ni miongoni mwa walioapishwa ni mwenyekiti wa baraza la wanawake la chama cha Chadema,
Ndio.
Bavicha.
Mheshimiwa Bavicha, Mheshimiwa Halima Mdee.
Babicha.
Alikuwa wa kwanza kuapishwa na ndiye alisimama akazungumza kwa niaba walioapishwa, na pia katika
Ndio.
Bawacha.
Bawacha,
Bawacha.
yes, asante sana Vida.
Bawacha, yes.
Bawacha. Sasa alisimama akazungumza kwa niaba ya wenzake walioapishwa na yeye, na kuonyesha kwamba wako tayari kushirikiana na bunge kuwatetea na kuwatumikia Watanzania na hasa wanachama wa Chadema ambao walioamini wakupatia idadi zile kura ambazo wao zimepatia nafasi 19.
Ndio.
Na kwenye kuongea kwake amemtaja mwenyekiti wa chama kwamba wako pale kwa baraka za chama, lakini tunapozungumza bado hatujasikia kutoka kwa mwenyekiti mwenyewe.
Ndio, ndio.
Tunaamini labda kesho kwenye kamati yao tutasikia anazungumza nini, lakini nataka kuzungumza hapa, nataka kuzungumza ile kauli aliyozungumza pale, tufanye sasa ile ni sahihi, ndio mafanya hapo pale. Tuliangalia wapi bunge letu sasa, tukiona kwamba limejaa wabunge wote na watoka vyama vyote. Huko nje kuna habari zinapelekwa kwamba uchaguzi haukwenda vizuri na kadhalika, lakini ishara hii ya wao kuingia bungeni inabeba taswira gani katika ulimwengu na kimataifa kwa ujumla?
Mimi kwanza sina wasiwasi sana. Kama nilivyosema, kwanza lazima uangalie watu wenyewe wapo makini katika upande wa mhimili wa bunge. Sio watu ambao naweza nikahoji kwamba nikawa na shaka na doubt kwamba patakuwa hapana. Ni watu ambao wapo makini, wanajua sheria na wanaifuata katiba na utekelezaji wake. Kama nilivyokutajia, toka spika mwenyewe, naibu spika, katibu mkuu, katibu wa nani wa bunge, ni watu wapo makini sana. Sidhani, mimi sina shaka nao, hilo moja. Lakini binadamu basi, lakini la msingi hilo unaosemea, mimi sistuki kwamba mtu katoka sijui wapi alikotoka akaja akaapishwa. Ni utaratibu, amekidhi yale matakwa ya kisheria katika hilo ndo la msingi. Na kwa sababu huyu mtu hatuna, siwezi nikamsemea kwamba bwana ilikuwaje wewe si umetoka ulikotoka huko. That is material. Sio msingi ambao kwa sababu teknolojia hii ya sasa hivi tulionayo, miundombinu ni kitu kidogo tu. Mtu anaweza kutekeleza matakwa yote ya kisheria kwa muda mfupi tu. Baadaye aka nani wala halistui. Sio kama zamani ambapo tunazungumza utaratibu na nani, urasimu mwingi na nini. Kwa hiyo hilo mimi sioni kwamba ni hoja ambayo yenye mantiki, lakini naliangalia tu kwamba kilichofanyika nafikiri kitakuwa kimekidhi vigezo ambavyo vya hao wabunge kuapishwa.
Tumeona mwenyekiti wa wanawake yuko mle ndani, na nikiamini kwamba wanawake wako chini ya jukwaa hilo la
Bawacha.
Bawacha.
Bawacha. Mwenyekiti yuko pale, lakini sasa inaonekana mwenyekiti yuko pale, lakini katibu wake anasema afahamu. Hebu tuangalie hapa. Umezungumza, inawezekana kuna conflict ndani ya chama wao kwa wao, au labda kuna mtu alikuwa anataka mwingine wengine, sababu huyu ndio mwenyekiti na ndio mwenye wanawake wake. Kwa vyovyote vile, hata kama ni kamati kuu au kama vyote vile, lazima uhusishwe, bwana wewe ndio mwenyekiti, hawa ndio ni katibu
Ni katibu.
Katibu
ni katibu Halima Mdee, ni Halima Mdee
Unasema mwenyekiti wa Bawacha ama unasema katibu mkuu wa chama
na mwenyekiti wa baraza la
kuna kati.
la wanawake?
wanawake ni mwanamke Halima Mdee.
Okay.
Maana kwa vyote vile angehusishwa hata na katibu wake, bwana, watu gani unadhani chama kiwapitishe? Sasa kama yeye mwenyewe ni miongoni mwa wale, napata ukakasi hapa, sijui kama mchambuzi unaipokea vipi?
Mimi unajua lazima ukitaka kuangalia mambo haya usiangalie kwa ufinyo. Uangalie chama chenyewe. Na kuna vituko vingi. Unaona? Kwa hiyo nafikiri kwa hiki chama ambacho kuna migogoro ya aina hii, kwanza sio mwanzo. Mimi nakumbuka, okay, nikupe mfano mmoja tu, vyama ambavyo vi makini kwenye demokrasia, mtu aweze kukurupuka nje huko akasema nagombea urais. Utastuka kwanza. Sijawahi kuona kwenye CCM. Sasa hata yule ambaye yupo hafanyi nani hiyo, kwa sababu kuna utaratibu unafanya. Lakini alisema nitagombea urais. Sasa hapa demokrasia unaona inafinywa. Kweli unaweza ukatoa nia yako, lakini yani unakuwa affirmed kwamba hii nafasi ina deserve. Lakini baadaye inafanyika utaratibu tu wa kuhalalisha, baadaye kweli mtu anagombea urais. Lakini moja hilo ukilisahau, nani hata huko nyuma, ndio nasema sasa kwa mazingira haya mimi sishangai sana, kwa sababu naangalia chama, maana lazima uangalie historia ya chama.
Lakini tukizungumzia
Unajua ukitaka kufanya uchambuzi usianze kuangalia mtu kaangukia wapi, unaanzia pale alipojikwaa. Sasa ukianza unasema kaanguka vipi? Sasa unajua unaweza kupata tabu sana. Unaona? Ndio maana hawa wana falsafa wa Aristotle anasema, wana falsafa yule bwana, anapozungumza demokrasia, anasema Utawala wa watu wachache, uwezi wala rushwa. Sasa wewe ukitaka kumwangalia Aristotle kwa sasa hivi utapata tabu sana. Wewe nenda katika muda ambao Aristotle alipokuwepo alikuwa anazungumza maneno haya. Ndio alikuwa anaiangalia jamii kipindi kile. Sio wewe unaiangalia sasa hivi. You know? Kwa hiyo sasa ukitaka kuangalia vyama hivi na vituko vyao na mambo kama haya, lazima uangalie kwamba vina historia gani. Kwa hiyo hilo ndo nasema kwamba linakuwa gumu sana, kwamba hapa nasema panaweza pakawa na ubinafsi, panaweza kuwa msimamo baadhi ya viongozi ama kiongozi mmoja, panaweza kuwa na mgongano ule ndani. Kwa hiyo panakuwa na vitu ambavyo hatuvifahamu sana, lakini wanaohusika katika kutekeleza lile nafasi zile ni za haki zao, haki yao.
Na Dr. Harun, hebu tusaidie sasa leo, kama alivyozungumza katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo kwamba hawa walioapishwa ambao ni wabunge wa viti maalum, wabunge 19 wataitwa katika kikao cha kamati kuu kuwekwa kwa lugha wanasema ya kitimoto. Sasa inawezekana, tunajaribu kupredict tu, inawezekana kwa mfano ikatokea kwamba wamevuliwa wanachama. Sasa hawa watakuwa bado ni wabunge wa viti maalum ama hii itakuwaje?
Hata taratibu zitafuatwa, sheria ipo na utaratibu kama uli, hata huyu anayetekeleza hili kama amefuata naye taratibu vile vile, na wanahusika wanajua, na sio mara ya kwanza kitendo kama kutokea watu wakavuliwa wanachama, lakini watu wanaangalia vile vile misingi yenyewe ya katiba ya chama. Msajili anaangalia misingi ya katiba ya chama imefuatwa, kile kile chama chao. Hawaendi mbali, hawaiangalii misingi ya CCM ama nani. Ukizungumza Chadema watasema wataiangalia Chadema, kwa hiyo imefuata. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo sisi hatuwezi tukajua, tutaona na tunangoja tusikie, tuelewe wenzetu watakapokaa watafuata misingi ya katiba yao, katiba yao inasema nini na yale yaliyofanyika ni kweli, watapata na uchambuzi then wataweka decision. Kwa hiyo sidhani kwamba ni muda mwafaka sasa kuanza kuwajadili kitu kabla ambacho kijui na kile kinahusu wao, itakuwa kidogo vigumu.
Hili
Hayawi hayawi sasa yamekuwa. Lile jambo letu ambalo tumelisubiri kwa muda mrefu sasa limekamilika. Ni Paradise Mission Pre and Primary School, shule bora na ya kisasa na yenye hadhi ya kimataifa. Paradise Mission Pre and Primary School inayopatikana Mbalizi ni shule yenye mazingira mazuri yanayomwezesha mwanao kujifunza kwa utulivu. Jambo lenyewe ni kwamba sasa inatoa fomu za kujiunga na madarasa ya awali, darasa la kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tano na la sita. Ada zao ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu nne. Ili kukamilisha jambo lenyewe, usafiri ni wa uhakika sababu kuna magari ya kisasa tena yenye wahudumu ndani, hivyo usalama wa mtoto ni wa 100%. Fomu za kujiunga na Paradise Mission Pre and Primary School zinapatikana shuleni Paradise Mission Pre and Primary School Mbalizi, Beako Resort iliyopo Kadege Mbeya na Usungilo Hotel iliyopo Magorofani. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0678477869.